Kinyash. Kinyash. Yaani mtu simu inashinda ikilia huku na hawezi sikia. Kinyash. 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 Kinyanjui. Kinyanjui, hizi ni nini hapa? Kinyanjui, hizi ni nini hapa?
Nini unaongelea?
Naongelelea nini hizi messages ni za nini hapa? Unajifanya hujui nani huyu anakutumia hizi messages?
Sweetie, hata huyu hata sijui.
Si uko na mwanamke mwingine na uko nje.
Sasa unaongelea mwanamke mgani sweetie? Mimi hata sijui huyu ni nani hata.
Hujui na simu ni yako, utakosa aje kujua?
Mimi si ukweli sijui kabisa ni nani. Mimi sweetie siwezi kakucheat. Si unajua kabisa siwezi kakucheat.
Mimi mjinga, Kinyash, mimi mjinga nakaa kwa hii nyumba kama wife material. Wewe unaenda kuokota wanawake na uko nje.
Sweetie, sasa hii ni mambo gani sasa? Hata angalia hata namba hata mimi sijasave sijui ni ya nani namba.
Sasa si umekataa kusave kwa sababu unajua ni nani. Huwezi niambia hujui ni nani na simu ni yako. Alitoa namba yako wapi? Eh?
Sweetie, haki sijui, haki sijui, haki sweetie sijui kabisa.
Haujui nini?
Si nilikupromise hata siwezi kakucheat, siwezi kakucheat hata kidogo.
Kinyanjui ni uongo, hiyo ni uongo. Kinyanjui, kwa nini unanifanyia hivi?
Haki sweetie.
Unanifanyia hivi kwa nini?
Sasa hii ni mambo gani? Haki sijui haki kabisa, haki kwa ukweli kabisa, kwa ukweli kabisa sijui haki.
Unafikiria kwetu ni kufukuzwa, nilifukuzwa Kinyanjui.
Sasa hata hawa ni wale watu wa huko prison wanatumiaga watu ma message ndio.
Wagani wanatoa namba yako wapi?
Si wanakisiki.
Watu wa prison wanaitishanga watu pesa. Huyu anaitisha pesa, hebu angalia hizo messages uniambie kama mimi ni mjinga. Kinyanjui, mimi ni mjinga? Unanifanya mimi ni mjinga, si ndio?
Hapana sweetie, wewe si mjinga ka.
Mimi mjinga nikaa kwa hii nyumba kama wife material na kwetu sikufukuzwa Kinyanjui.
Sweetie, katulia hapa vivo.
Mimi situlii, usiniambie sweetie, sweetie ni nani? Sweetie ni huyo mwenye mnaandikiana message huko.
Sweetie, haki niko jua kabisa haki sijui namba ni ya nani yake tafadhali.
Mimi ni wewe Kinyanjui umenifikisha hapa mimi. Kinyanjui.
Sweetie. Sweetie sasa haki ngoja sweetie, hakuna haja kwani wewe.
Niachilie, niachilie wewe, niachilie.
Hapa sasa haki unaenda tu juu ya message sweetie, message yani hata sijui nani ametuma haki.
Niachilie. Hata wewe niachilie, mimi naenda kwetu.
Hapana tuongee, tukae chini tuongee, tusikizane, hakuna haja ati uende kwenyu tena. Sweetie haki tumeamka tu vizuri asubuhi alafu sasa ati umekasirika unaenda haki. Tafadhali haki sweetie, wabaki tu haki usiende haki.
Hebu usinishike. Usinishike, niachilie. Uende ukashike mwenye anakuandikia messages.
Sasa nimekwambia hata zinaweza kuwa zimetoka prison sweetie haki tafadhali.
Prison. Oh, prison. Hata utaenda huko prison mshikane na yeye. Mimi narudi kwetu na usijaribu kuniguza. Unasikia? Kinyanjui.
Sasa
Hey, Kinyanjui, happy new year.
Ah, Kinyash is how
Tena ni nini unajua mzee, wacha nikwambie kitu. Haufai kuwa umejam hivi juu January ndio wanaume wanafaa kujibamba. Juu December yote tumewekwa lock na families, families, families.
wiki 2 straight.
Sasa leo tunafaa twende, tunataka twende tu bumrush, watu washangae master.
Nisi umekasirikia nini?
mimi wacheni niwaambie hata hiyo family sina.
Eh?
Ai, kwani tena huko ocha tena watu wamenyuria nini ama nini?
Si mambo na kunyuria, si bibi.
Bibi ameduni tena.
Bibi tena amefanya nini?
Bibi amekasirika ati ameenda kwao.
Kinyanjui, kwani tena resolution zako na mama ilikuwa ni mama aende?
Ah? Kwa nini unakasirika ameenda kwao kwa nini?
Mimi hata nachagaa mwaka sijui imeniajia aje.
Ameenda kwa nini?
Mimi nimetulia hapa kwa kiti na watch TV, alafu nikachikwa na kausingizi. Kidogo kidogo mimi nasikia nimeamuchwa na maji baridi, hata nilikuwa nafikiria ni kudrown na drown.
Kwani foreplay tena mmeamua ni maji?
Hata washana na foreplay jemo. Ate nimeamuchwa, ananionyesha simu.
Simu ya nani?
Si simu yangu.
Amefunguaje simu yako?
Hata nachagaa mimi sijui amefunguaje simu yangu, hata sijui password alipataka lini ya simu yangu.
Lakini hawa watu unajua wanafanya kazi na hao watu wa Silicon Valley siku hizi.
Eh.
Sasa ananionyesha message hapo ate mtu amenitext ate when are you coming again?
Kwa hivyo ulikam?
Kukamu wapi sasa?
Uko na shida na kukam?
Na siuende ukam tena, kwani nini ngori iko wapi ama ni?
Nyinyi I think nyinyi mnipati, anafikiria na mshit.
Oh.
Alafu nikapata tena ma messages mingi ati hey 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 hey, zimetapiwa mingi hapo. Sasa yeye amekasirika ati na mshit na mshit na sijui hata huyo ni nani amenitext.
Sikiza, we unajua Cliff. Unajua Cliff alikuwa na mambo kama hii. Huyo ni mtu yako ama unajua wa Cliff alikuwa ni mtu yake. Sasa huyu ni nani huyu?
Huyu nani huyu anakuandikia message?
Mimi nawaambia sijui kabisa,
Hebu
Hujui
mimi hata sijui ni
mupigie.
aje na ulikam?
nani.
Kwani ulikam mali hujui?
Mupigie. Hebu piga.
Kwani bado ana text?
Ameacha kutext, washa tusikie.
Mupiga.
Asha hata nimweke loudspeaker. Imagine mimi namwambia sijui hata ni nani. Pole.
Ulize ni nani?
Pole pole.
Hello.
Halo.
Hi.
Hi, naongea na nani?
Ni Mombi.
Mobi.
Ulikuja kwa resto yangu ukakula kapork. Alafu you left me a tip.
Oh, wewe ni ule waiter.
Yeah, that's where I got your number.
Si unge save. Ndio uambie mama ni nani?
Sasa ni waiter, mtu usave unasema waiter, waiter wa pork.
Eh.
Lakini sasa ningejua aje ningesave aje namba yake na ni ile design yenye unakuwa kwa hoteli after umekula alafu unatumia mtu katipo na simu.
Yeah. Sasa mama umemwambia nini?
Mimi sijui, si ni ukweli sijui, hata sasa ndio nimejua ni Mobi.
Mama hataki kuelewa.
Amekataa ku understand.
Sasa majamaa, unajua mimi shida kama hizo nimezipata Nairobi siku mingi. Na nipo na wachanua. Sikiza buda, ndio mama wasikasirike, because sometimes your act of kindness somewhere, huyo mtu akikuongelesha bibi yako anakasirika,
Na wewe hauna noma.
si ndio? Sasa mimi nilijua kaujanja. Unajua kuna venye unaweza tumia mtu do bado umpige tip yake, lakini hatapata namba yako.
Sasa utatumiaje mtu wewe? Jina una namba.
Na natumia namba yako kutuma.
Labda umpige cash.
Si cash. Unaweza tumia mtu na pesa na simu, na umtumie pesa na apate pesa, yeye hatapata namba yako ama jina yako, lakini ati pesa itapitia wapi?
Pesa itapitia wapi?
Na wewe utabaki na namba yake.
Eh?
Niliwaambianga mkuje town kidogo. Sasa kuna hii app majamaa.
Live pay.
No, Priv Pay.
Prepay.
Live pay.
Yaani ni kama private pay.
Oh.
Priv Pay.
Pay.
Unanielewa? Sasa unakuja hapa, inafunguka. Unaona sasa hapa inachagua, inafaa uweke namba hapa, si ndio?
Eh. Eh.
Unaweka namba.
Ya huyo mtu unaekea do.
Okay. Mwenye unatumia sasa.
Unaweka amount. Unaweka sasa kama tuseme ni Kinyanjui.
Yes.
Nataka kutumia Kinyash. Haya, hapa kwa description unasema sasa hapa ni ndeni nalipa.
Deni.
Yes.
Ama tuseme kama ni wewe kwa huo demo ungesema tip.
Tip.
Sio?
Kama unalipa mambo ingine una indicate.
Alafu unasema send. Mzee ukisema send, si ndio hiyo? Sasa ndio hiyo inaleta ka M-Pesa input. Unaweka pin yako, ndo inaenda.
Okay.
Hebu angalia kwa simu yako imesemaje? You have received money from siri yangu.
Ah, ndio hii by the way.
Ati ni siri.
Wewe. Ndugu, mimi nakwambia utakuja kutuonyesha maajabu wewe.
Umeona? Sasa mtu apate namba ya
Yako.
Hapati namba yako lakini do ako nayo.
sasa ndo akona.
Yako nayo.
Sasa ukikuja ulale hapa hata mama akiangalia hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Na huyo mtu pia hawezi kutumia ma message za ujinga.
Kama huyu msichana.
Ni siri yangu. Siri.
Ni siri.
Sasa ati hey hey.
Kwanza are you coming again? Kwanza hizo ni maswali zingine sijui ni.
Lakini sikiza, Privpay ndio mambo yote.
Yes.
Yaani ukitaka kulipa kisiri siri, hiyo kwanza Cliff itakusaidia.
Mbaya, mbaya.
Sasa ule mtu apati namba. Na mtu pia hawezi tokea aseme oh.
Nilipewa do na huyu.
Oh, ati sijui nini.
Sasa tuende bibi yako.
Lakini unajua wazee ni ngori.
Na ni nini?
Uko home.
Lakini pia design ametoka nayo hapa.
Wacha nikuambie, si ameenda kwao.
Unajua wazazi wa
Yeye ameenda kwao.
Na pia sisi tutaenda hivyo. Sasa badala ya kwenda kama tumenyenyekea, tutaenda tumekasiri,
tufukuzwe.
Tumekasirika.
Si tuko na ukweli?
Yes, at least tunajua ni Mumbi na Mumbi ni nani.
Tumefanya hivi, pigia huyo Mumbi, tumpitie tuende na yeye.
Yes. Good.
Huyo bibi yako akikataa kurudi, tutaambia hao watu saa hiyo saa hiyo, Mumbi is your new wife. Twendeni.
Tuthie.
Habari zenyu?
Nzuri sana.
Mzuri sana.
Kwa majina naitwa Nyawira na mimi ni dada ya Cliff na huku ndio home. Tumefurahia sana kwa marafiki zake kutoka Nairobi. Tumeona Cliff akiwa pale Nairobi ako na marafiki na wametutembelea. Karibuni sana huku kwetu.
Asante.
Siku ya leo tuko na mama yetu ako hapa, mtamjua tukiendelea vile tunavyoendelea, na pia tuko na baba yetu hapa. Tumefurahia sana kuwa na wageni kama nyinyi. Cliff leo ametufanyia maajabu. We are so happy. Karibuni sana na tutaendelea tukijuana.
Asante.
Asante, asante sana.
Asante, asante.
Wacha ndugu yangu mkubwa achukulie. Huyu ndio anakuanga ndugu yangu kule Nairobi. Wacha achukue kutoka hapo.
Habari zenyu?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Jemo. Cliff ni rafiki yetu sana. Na tunajidanga the Red Boys of Nairobi.
Yes.
Tuko na chama. Ndio unaona tukiwa hivi. Nilikuwa naona ni mzuri kabla tuendelee kwanza tujuane. Tujuane ndio hata wazazi wajue sisi ni akina nani.
Habari zenu?
Nzuri.
Mimi naitwa Catherine, tulisoma na Cliff campus na nimekuja hapa on behalf of wenye walikuwa na yeye campus kuwaona siku ya leo.
Asante sana.
Habari zenyu? Kwa
Nzuri.
Mzuri sana.
majina naitwa Irene. Mi rafiki ya Cliff sana na nimekuja kumsupport abarikiwe na wazazi wake. Asanteni sana.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina naitagwa Kinyanjui. Kinyanjui mimi nafanya kazi na yeye Cliff, sisi ni workmates. Tunakuwaga workmates na pia venye umesikia Jemo akisema hapa tunakuwaga pia kwa shamba moja. Sasa ndio tukasema leo lazima tumlete pia apokee baraka kwa wazazi. Asanteni sana.
Mahali tunatoka tunasema watu wazuri wasalimiwe mara moja.
Yes.
Habari zenyu tena.
Nzuri.
Nilisema naitwa Jemo. Sisi tunafanya mambo mingi na Cliff. Yeye ni rafiki yangu, tunatembea na yeye kwa nchi, tunatembea na yeye mahali mingi, na tulisema tushikane, tumlete nyumbani, tujue ametoka wapi na pia tupate baraka kutoka kwa wazazi. Sababu hata ukiangalia Biblia inasema honor your parents ndio uweze kuishi
Yes.
Maisha mrefu.
Maisha mingi.
si ndio? Ningetaka sasa wazazi mtukaribishe na pia tujue majina. Tunajua venye anaitwa, lakini tunataka kujua hiyo surname ametoa wapi. Asante sana.
Haya.
Asante sana, karibu sana. Nimeshukuru sana kwa vile naona mko na ushirikiano mzuri, na hiyo si kitu ya kawaida. Unajua watoto wakitoka huku nyumbani wakienda Nairobi wanapotea kabisa, hata warudi kufikiria mambo ya wazazi. Na mimi nimeona mko na mpango, nyinyi mtakuwa na baraka sana, mtakuwa na baraka sana,
Yes. Amen.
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 na muendelee hivyo hivyo.
Amen.
Na hata kabla sijaongea sana,
Yes.
ningependa Mama Cliff azungumze kidogo.
Yes.
Karibisha wageni, Mama Cliff.
Asante.
Yes.
Habari zenu wageni wetu wa Nairobi.
Mzuri sana.
Okay, mimi ndiye Mama Cliff, naitwa Agnes Wanjiku. Hapa ndio kwetu, huyu ndiye baba yake, na tuko hivyo. Kuna ndugu yake mmoja hatuko na yeye sasa, ako kazi Nairobi, hakupata nafasi ya kukuja, lakini naomba mkikuja siku ingine mtampata.
Asante.
Karibuni, mjisikie mko huru.
Asante.
Asante. Sasa mimi sikuwa nimemwambia jina yangu, nilikuwa nangoja Mama Cliff aseme. Mimi jina yangu ni Kimwaki wa Rukwaro, na hapa ndio kwangu, hapa ndio kwangu. Hii boma ni yangu. Kama vile mama amesema, huyo mkubwa hajapata nafasi, anafanyaga kazi huko sijui wapi Nairobi, na anafanyia watu ambao hawampi nafasi ya kutoka. Ni kazi yake, waliona kazi yake ni mzuri, sasa hatakaye kumwacha ovyo ovyo. Lakini wakati mwingine mkikuja Atakuwa hako.
Yes.
Asante.
Karibuni, karibuni.
Asante dad.
Mjisikie nyumbani. Hapo mko huru. Mkitaka kuimba, mkitaka kuongea, mko huru. Karibuni, karibuni.
Unajua wanaulizanga kwa nini nakuanga mtu wa kupenda sherehe na furaha. Nawaambia nilitoa hiyo kwako.
Ndio. Mimi ni mtu anachangamka na nikiona vile mmekuja kututembelea, mimi nasikia roho yangu mzuri sana sana sana.
The main reason ama sababu yangu kubwa ya kukuja na marafiki wangu, nilikuja na wale marafiki, unajua kuna ile tunaita the circle, small circle. Kuna wale watu mlikuwa nao marafiki kitambo, lakini venye maisha inaenda unaenda ukiwatoa. Sasa hawa ndio nilikuja nao ndio tuweze kushare baraka zenye ambazo nitapata kwa wazazi wangu na wao. Manake sio mimi peke yangu tu nitabarikiwa, tutabarikiwa pamoja na rafiki zangu. Ndio sisi wote tukitembea tunakuwa tumebarikiwa pamoja. So ningependa hata kabla tuendelee, ningependa rafiki zangu niwarudishie shukrani sana mbele ya wazazi wangu. Na niwaambie tutashikana hivyo, and these blessings are ours tukiwa pamoja sisi wote. So mi nimefurahia na this is not the last time mnatembea huku nyumbani. Soon dad, unajua tunaweza wachinjia kambuzi nini.
Hiyo ni kweli.
Sasa sisi hiyo chama na marafiki wale wako hapa na wenye hawako hapa, tunashikananga, kuna kitu tunatoa. Hiyo kitu tunatoa ndio tunaletea wazazi, ndio wafanye kitu. Unajua mmefanya vitu mingi kusomesha huyu kila kitu. Anatuambianga mastori venye hata akigrow up alikuwa. So hiyo group tulikuwa na WhatsApp group ambayo ilikuwa imeanzishwa na tulikuwa tumechanga shilingi 200,000. And I hope hiyo message Cliff amefikisha.
Imewafikia. Ni 200,000. 200,000. Na hata kuna ile 5,000 ya juu. 200,000 and 5,000.
Oh, mlikuwa mmechanga kitu.
Yes.
Okay. Na hiyo ni idea mzuri.
Yes.
Alikuwa kamefika, umesema ni 200,000.
200,000. Yes.
Ukasema tuletewe. Oh, okay.
Hiyo ni mambo ya nyumbani, tunapanga kinyumbani.
Cliff, utulie.
Mlikuwa ni tupewe hiyo.
Yes, kila mahali tunaendanga, hiyo pesa tumechanga tunasema yote ipewe wazazi.
hiyo ilikuwa pesa
200,000.
Yes.
Okay.
Umepata hiyo pesa mzee?
Tulipata 20,000.
What?
Tulipata
No guys.
20,000, please.
No, hii mambo kuna vile tunakuanga tumepanga huku kinyumbani. Na wewe wewe ndio chairman, lakini kuna mambo ingine ni ya chama. Hiyo ingine ni mimi nilikuwa nafaa kupanga.
Hapana,
20,000.
Sisi vile tunaongea, sisi ni watu wa ukweli.
Yes.
Na kwa sababu kuna mahali ingine tulienda tukaona kuna watu wanatumia marafiki zao kuchangishia pesa ya baraka ya wazazi.
Yes.
Alafu kumbe hao ndio walikuwa wanataka pesa.
Mko hapa ni kwa nani hapa?
Ngoje. Hiyo siku wazazi wanakuwa hao ni kama front.
Yes.
Wanatumika mtu akitafuta pesa, alafu sasa apeleki pesa yote nyumbani. Sababu kama ni baraka, sasa hiyo yenye hujapeana hao watu hawatabarikiwa.
Si nilikuwa niwapatie.
Hapana.
Na unajua JMO, hata hii kitu ndio unaona hii kitu wanafanya hii. Ni wengi wanafanya sana. Hii yenye amekuja akatuchangisha pesa Nairobi. Badala aletee wazazi anaenda ananunua gari. Kidogo kidogo unasikia ameanguka nayo.
Mimi ndio najua wazazi wangu na nilikuwa nimepanga kila mwezi nawapatia 20,000.
Hakuna. Hapana, sisi au ungetuambia hiyo ndio mpango.
Ndio pia sisi kuchanga. What was all this?
Tunakuchangia monthly.
What was all this?
Tungekuwa tunakuchangia monthly.
Brother Cliff, unaelewa vile wanasema?
Na kupata na balance niko nayo, si ati pesa iko.
Hapana. Sisi unajua Tumekuja hapa kutafuta baraka.
Pesa iko juu tulikupatia pesa. Pesa iko.
Kwa hivyo peana baraka yetu yote ndio sisi tuendelee.
Yes.
Sababu tukiangalia kitu umetuandalia hapa hata 10,000 haijaisha.
Haijaisha hii.
So tafadhali peana pesa yote ndio tujue kama tumekuja function hapa ama sasa tutaendelea namna gani.
Yes.
Mzee, umepata hiyo pesa?
Bado.
Eh?
Bado.
Angalia vizuri dad. Nimetuma.
Cliff, tuma pesa.
Tuma pesa bana, ni nini?
That is not your money.
Do you have it or not?
Okay.
I have it.
Oh. Ametuma 130.
One?
130, 130,000.
130?
Kwani 50 iko wapi?
Nililipa rent hiyo ingine.
Ukalipa rent?
Eh.
Rent ndio ilikuwa ikubariki wewe. Honestly, Cliff, na vile tumekuja all this journey for your parents, alafu
Nitamrudishia, nitawekea mzaa hiyo ingine baadaye.
Nyinyi ndio mnafanya
Eh.
why would you do that?
tusibarikiwe na wazazi. Mnafanya
Eh.
Tungetuambia tu una rent, tungetuambia una rent na tungekuchangia rent.
tusipate baraka za wazazi.
Wacha tu tuelewe hiyo maneno, tuelewe tu hiyo imetumwa, tutambariki.
Eh? Eh.
Hata kama we Cliff ulikuwa unataka kujibariki, ujue ni sisi tunafaa tukubariki. Na hiyo maneno naomba ifike hapo na tutawabariki nyinyi wote. Ni sawa?
Ni sawa madhe.
Sawa mama.
Tutosheke.
For you, mom, for you.
Eh. Eh.
Okay. Weka kuja hapa nikubariki. Baba, katika jina la Yesu nimesema ni asante kwa vile kwa huyo mpango ya hawa vijana kutoka Nairobi walikuwa wanataka kubarikiwa, hata kama pameenda vile pamekwenda, nimemsamehe Cliff wangu na nimembariki kuanzia sasa, na hizo zingine baraka siwarudie hao wenzake hao wenye sako. Amen.
Ngemi ciumaga na koe, ngemi ciumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ, ngemi ciumaga na koe, ngemi ciumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ. Iyerere nande, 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 kĩnanda nĩ kĩgucio, iyerere nande, kĩgucĩrio mũtwe-inĩ, iyerere nande, kĩgucĩrio na nda-inĩ, iyerere nande. Asanteni sana watu wa Nairobi. Tumefurahia sana.
Yes.
Na hata hivyo tumefurahia. Cliff alikuwa ametutayarishia kikombe ya chai iko hapa.
Yes.
Tufurahie pamoja. Na tuko na baraka zaidi ya hayo yote. Hata sisi tumebarikiwa pale mzee akiwabariki, hata sisi tumepata baraka.
Amen.
Karibuni sana, tutapitia hapo kila mtu apate kikombe ya chai na tutashukuru pia.
Yes. Asante sana.
Haya, karibu karibu.
Haya.
Na kabla tukunywe chai, sababu sasa tukikunywa chai watu wanaweza enda kwenda
Asante.
Ni kwenda.
kila mahali.
Yes.
Mimi nataka niseme asanteni sana kwa baraka, asanteni sana kwa kutungojea, na tunashukuru Mungu kwa kutufikisha hapa.
Yes.
Na pia tunashukuru Cliff sababu ya kutuleta nyumbani.
Yes. Ini.
Hiyo mahali ingine kidogo tunasema sisi tunataka tu accountability amongst our friends and family. Tukienda mahali kama ni baraka, vile tuko tunaenda hivyo.
Yes.
Lakini mambo ya Anania na Safira, hiyo roho tunaikashifu kabisa.
Kabisa.
Ndio. Na asanteni sana kwa kumsamehe na kumbariki.
Ndio.
Asante sana.
Asante. Karibuni.
Asante, asante.
Karibuni. Na hapa mkiulizwa mlikuwa wapi, huku tunaitwa Kigumo.
Kigumo.
Kwa kina Cliff ni Kigumo.
Madam, mambo. Sasa? Madam, usifuge, usifuge, usifuge. Usifuge gate. Mambo. Sasa. Madam.
Ni ajeni? Munaenda wapi? Msikimbie, msikimbie, si mko haso yenyu? Nyinyi endeleeni tu na haso. Endeleeni, muendeleeni na haso, endeleeni na haso. Mimi sina shida na mtu.
Akaikuambilina, si ndio?
Madam, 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 ni nini unanishtua hivyo wewe unaingia kwa ukilia?
Lakini nimeibiwa.
Ati umeibiwa?
Nimeibiwa Kinyash, nimeibiwa.
Kwani unanijua jina? Oh, pole pole pole. Kuja kuja, tulia.
Kinyash, mimi ni neighbor wako.
Okay, tulia pole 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 pole. Hapa sit, hapa sit. Pole madam.
Kinyash, imagine. Nimetoka job, nimeingia kwangu. Kwanza naingiza mkono hivi, hakuna kifuli, hakuna padlock.
Ni ajeni? Pole pole. Ni
Nikaingia ndani, nikaingia kwa nyumba yangu, hakuna anything. Living room yangu yote imebebwa, nimeachwa tu wallet.
Pole madam, hii ploti si ati ikuage mzuri hivyo. Kwanza usipojuana na majirani wako, ploti ikuage mzuri hivyo. So pole kwa hiyo.
Unasema makosa ni yangu, nimeibiwa. Oh God.
Sijasema makosa ni yako, nasema tufanye hivi, wacha tutafute caretaker atuambie kama CCTV zimeonyesha ni kina nani wameiba. Sawa sawa.
Hiyo itasaidia nini? Nimeibiwa. The job nimekuwa ninafanya kila siku kutafuta pesa, kila kitu yangu nimebebewa hadi nguo.
Sasa tufanye hivi, si utoke uende kwa caretaker, caretaker na iti huko mwisho, ende uambie hii mambo, ende uambie caretaker, mimi hakuna venye naweza kukusaidia.
Caretaker hawezi nisaidia kweli. Caretaker kwanza tu hanipendi, hanipendi na hata unajua hivyo. Mtu tu mimi najua ananijali kwa hii ploti ni wewe Kinyash. Mbona unaongea hivyo ni kama ninafanya makosa kukuja unisaidie surely. Surely Kinyash, surely Kinyash, mimi rafiki yako, mimi neighbor wako, mimi unaniona kila siku tunasalimiana then unaniongelesha hivi na msichana niko kwa shida. Msichana niko kwa shida, hebu elewa hivyo.
Okay, tufanye hivi basi, haina shida. Unaweza tulia hapa. Alafu
Mimi hata sijui nifanye aje kweli. Like sina mbele wala nyuma saizi kusema kweli tu.
Fanya hivi, ni sawa, naweza kakuhost. Usijali.
Ama nikuuliza huko na anything suspicious huku hivi? Naibiwaje mchana? Naibiwaje mchana kweli? Na huyu mnakuanga tu huku hivi home mchana.
Munaenda wapi? Msikimbie, msikimbie, si mko haso yenyu? Nyinyi endeleeni tu na haso. Endeleeni, muendeleeni na haso, endeleeni na haso. Mimi sina shida na mtu. Hii sijaona mtu ni tufanye hivi, we haina shida, wewe tulia hapa mpaka mambo itulie, alafu kesho uraukie uende police station.
Kesho, lakini kesho ni Sunday. Polisi wanafungua Sunday.
Polisi wanafanya kazi sana. Lakini sasa wewe tulia tu, tulia tu.
Lakini sasa hata nikikaa hapa kwako nitavaa nguo gani? Juu nimebebewa hadi nguo zangu, maviatu zangu, wakina vile nilikuwa napenda hizo heels zangu.
Paguo? Paguo siko jua, lakini fanya hivi.
Aki kweli tu.
Unaona ile ni bafu. Enda uoge, alafu ufue hizi zenye umevaa. Ukifua alafu ufuge, ukue na towel, uvae towel.
Towel?
Ama nitakupatia bed sheet ujifuge.
Sawa. Ni sawa tu. Asante yake kweli.
Okay.
Unajua ni mzuri ya kuoga watu. Thank you.
Yes. Bafu ni hiyo iko hapo kando. Bafu.
Tell
Tell us what happened.
The lorry was super speeding down this way, and the man was trying to jump. I grasped and pulled him outside of the danger.
Viewers, there you have it. Yet another story of a real-life Superman in the making. Reporting for Channel 8 News, I am Grace Opa.
Yeah, but we had to agree. I can't work in my condition. Okay. Okay, see you in a bit.
Oh, hey, Lucy. Hi, Lynette.
Hi. Ooh, your hands are so soft. Moisturizer?
No, not really. It's a new hand wash cream in the washroom. It's so cool, right?
Oh, yeah, it is.
Anyway, I've got to go pick up my child from school.
No, no, no. You can't leave yet. The boss needs to see you.
Why?
Well, you'll be anchoring the early evening news.
But what about you?
I'm unwell.
Okay.
Yeah.
I'm sorry.
Thank you.
Let me go see him.
Okay.
All right.
You can't believe what happened.
The boss has been waiting for this document. And why is the document this dirty?
That's why I'm saying you won't believe it.
Go wash those hands.
Can I use the boss's washroom? There is no soap in the common washroom.
Okay, go, but don't take too long.
Thank you.
Thank you. And let me know when you have quorum for the meeting.
Yes, sir.
Hey, honey.
Hi, honey. Are you very busy?
No, not really.
Okay, because I've been assigned to read the early evening news.
Oh, I see.
Can you go pick Becky up from school?
It's not a problem. I'll pick her up.
And don't keep her waiting either.
Of course, I'll get there on time.
Okay, see you soon.
Mwah.
Hello? Emma, did you go to the market?
Yes, madam.
Okay, and did you prepare the vegetables like I instructed you to?
Yes, I have, madam. I have.
I'm running late, but Becky and her dad will be there shortly.
Habari ya leo?
Mzuri sana mkubwa. Naona leo ni duty yako.
Kitu kama hiyo.
Lakini leo umechelewa sana. Almost watoto wote wamechukuliwa.
Is that so?
Yes.
Wacha nisimweke zaidi eh. Hebu ngoja. Chukua hii. Ukamate kanyama baadaye.
Asante sana mkubwa.
Haya.
Becky, your dad has come. Bye. Bye.
Surprise! Yes. Eee, your hands are so dirty. You can't have this with your dirty hands.
Let me go wash them. Just wait.
Okay, I'll wait. You go.
Wait. Are your hands clean?
Ah, you're right, eh? I should sanitize them. Have you seen my sanitizer?
You can use mine.
Thank you.
Mtu mazima bala sibina, tandika hapo.
Nimeona bike yako hapo nje, nikajua nitakupata humu ndani.
Wara bolbole bolbole bolbole. Enda kwanza fua makono huko, abana letea mimi chamis na bakteria hapa.
Ah, oh. Wacha nikanawe turarue hii ugali hata kama nitaongeza kanyama eh? Hala, kumbe hii sabuni iko kila mahali. Hata mahali nafanya kazi wanatumia hii.
Ah, bolbole bolbole. Wabile yamo ulisema taitisha.
Sasa.
Emma, chakula imeiva?
Bado.
Okay. Tengeneza chai na snacks. Hiyo dinner tutakula Grace akirudi.
Okay.
Snacks are on the table, Becky.
Let me wash my hands first.
Hey. Come see your mom on TV, Becky.
I'm coming.
Good evening, viewers. Welcome to our early evening news on Channel 8.
Fields of Africa Antibacterial Hand Wash, because your hands deserve better.